Kutokana na kadhia inayoendelea ya vita vikali vinavyoendelea kupiganwa huko nchini Ukraine baada ya uvamizi wa majeshi ya Urusi kuvamia nchi hiyo na kuendeleza mashambulizi makali katika miji tofauti, kuna taarifa inayowahusu wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma katika nchi hiyo kuomba msaada wa kuweza kuokolewa kutoka maeneo ya nchi hiyo ya Ukraine baada ya majeshi ya Urusi kuendeleza mashambulizi makali hata katika makazi ya raia. Taarifa zaidi inasema Watanzania zaidi ya 150 ambao wamekwama kwenye mji wa Sumy nchini Ukraine wamepaza sauti zao kuomba msaada wakati huu ambapo mashambulizi ya nchi ya Urusi yameingia mtaani na kulipua makazi ya watu tofauti na ilivyokuwa mwanzo waliposema watashambulia maeneo ya kijeshi tu peke yake. Viongozi wa wanafunzi hao wa Tanzania Sumy State University ambaye ni Dr. Lansen Mohamed na Rafael Kisaka kwenye mahojiano na vyombo vya habari amesema kwamba sasa hivi tunajificha kwenye mahandaki, tunaiomba serikali yetu itusaidie, hali imezidi kuwa mbaya sana. Tunaomba msaada wa kifedha kwa ajili ya kukodi mabasi yatakayotosha Watanzania 160 au zaidi ili kuweza kusafiria kuelekea katika mipaka ya nchi jirani za Poland, Romania, Hungary na Moldova. Usafiri umepanda bei sana, hakuna vyakula wala madawa, hivyo hiyo fedha itatusaidia na kidogo tulicho nacho, kwani tumeambiwa kuna mabasi lakini kila mtu anatakiwa kulipia zaidi ya dola za Kimarekani 400 sawasawa na shilingi 926,000 za Kitanzania. Akaunti namba ya benki waliweza kuitaja ambao kila mtu anaweza akatumia kuweza kutoa msaada wa kifedha. Kwa takriban wiki moja sasa kumekuwa kuna vita kali inayoendelea huko nchini Ukraine baada ya majeshi ya simu ya uvamizi kutoka nchini Urusi kuivamia nchi hiyo na kusababisha vita vikali. Hadi kufikia muda huu maelfu ya watu wamekwisha kufariki dunia na hata hasara kubwa ya mali kuweza kutokea baina ya pande zote mbili, yani jeshi ya simu kutoka Urusi wakipoteza maelfu ya askari wao pamoja na nchi ya Ukraine kupoteza idadi ya askari wao na raia pamoja na kuharibiwa kwa miundombinu yao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa nyingine kemkem. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.